As an area of high prevalence.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris akishirikiana na shirika la Afri Initiative wametoa tarakilishi kwa taasisi ya Mathare ili kusaidia wanafunzi kuendeleza elimu. Akizungumza wakati wa kukabidhi tarakilishi hizo kwa wanafunzi, Passaris ameomba washikadau pamoja na mashirika ya kibinafsi kujitokeza kwa wingi na kusaidia wale ambao hawana uwezo, akisema serikali inajizatiti kutekeleza wajibu wake wa kutatua changamoto zinazoikumba jamii hususan katika masuala ya elimu.
I celebrate you. I celebrate you. All right. I mean, there's 10 of them. I don't think you can carry all of them.
I can't.
Yeah?
Maybe I be assisted by maybe the teacher.
All right. Who's the teacher?
Yeah, sure.
Yeah.
Peter tu, maybe kujeni chao.
So here, I want to say very thank you to Page Vision and to Eric and the Mathare Foundation for the good work that you're doing. The government tries, and the government has the mandate to try and provide as much as possible for its citizens. But sometimes the government has challenges, right? And that's why some of us as leaders, we've come up with foundations. Love to see what you're going to do with them and how you're going to advance your skills. And I believe you're going to do a good job.
Kwingineko, viongozi wa vijana pamoja na vijana